Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Mimi naitwa Joseph Mbilinyi, ni raia mkazi wa Mbeya, mfanyabiashara na rafiki wa Jenerali Ulimwengu. Karibu sana Jenerali Ulimwengu. Mimi napenda nichukue tu fursa hii kwanza kuwapongeza Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa hii move wanayoifanya, lakini niwapongeze pia wanaobeba hizi ajenda akiwemo Jenerali Ulimwengu. Jenerali Ulimwengu ni statesman, and this is what statesmen do. Ukishakuwa statesman, mzee wa nchi, una jukumu la kuangalia ustawi wa nchi unakwendaje, na unapoona kwamba busara zako, weledi wako, uzoefu wako unatakiwa kutumika, basi kama anavyofanya Jenerali Ulimwengu, anatoa mawazo yake, anatoa mchango wake kushape mwenendo wa nchi bila kuangalia nani atasema nini, na hiyo yote ni kwa dhamira ya kuisaidia kushape nchi. Wanafanya kitu kizuri sana, kwa sababu suala la katiba kwa mfano walishataka kuligeuza kwamba ni ajenda ya wanasiasa, kama alivyosema Gwamaka Ngugi pale, ni ajenda ya wanasiasa, ni ajenda ya Chadema. Chadema wanataka katiba mpya ili waingie madarakani. Kwa hiyo wao hawataki katiba mpya ili wabaki madarakani, kwa sababu inawafeva katika muktadha huo. Kwa hiyo kwa watu kama Jenerali Ulimwengu, taasisi kama Kituo cha Sheria ya Haki za Binadamu kuingia sasa kuongeza chachu katika swala la katiba na kuliondoa kwamba liwe na taswira ya wanasiasa pekee, basi inasaidia kufanya swala hili sasa liwe la kitaifa zaidi. Na wakiendelea hivi watu kama jenerali na wengine, tutafika mahali watu wengi sana, viongozi wa nyanja nyingine zaidi watajitokeza, ikiwemo viongozi wa dini, makanisa yote, sio Bagonza peke yake na Mwamakula. Kanisa, hata viongozi wa dini wana nafasi nzuri katika kushape nchi zinapoyumba. Kanisa Katoliki Kongo lilisaidia sana kunyosha ile nchi wakati watawala wanajaribu kuvuruga matakwa ya wananchi. Maaskofu Katoliki walinyanyuka, wakasimama, wakavaa magauni yao, zile kanzu na kofia za kiaskofu na fimbo za kiaskofu, wakaingia barabarani kutuma ujumbe kwamba sasa imetosha, mambo inabidi yabadilike Kongo. Kanisa, ikiwemo Kanisa Katoliki ambalo mimi ni muumini, limefanya, halijaanza leo tu kusaidia kushape mataifa yanapokwenda tofauti. Tukirudi kwenye historia waliofuatilia huko Latin America, wakati wa mapambano ya kina Sandinista na wengine, tawala za kifashisti zilipokuwa zinashika hatamu, Kanisa Katoliki lilisimama likaanzisha kitu kiliitwa liturujia ya ukombozi, na ikasaidia sana kushape yale mataifa ya kule. Kwa hiyo kama alivyosema jenerali, mjadala huu uendelee, mjadala wa katiba. Ingawa mimi kwa mtazamo wangu naona tunapoteza muda kuendelea na huu mjadala, kwa sababu mchakato ulishafika pazuri Chini ya mzee Jaji Warioba. Ile rasimu yake walioikataa ni wanaoiogopa, lakini wote tunajua kwamba yale kwenye ile content ya Jaji Warioba na timu yake yalitoka kwa wananchi. Walizunguka nchi nzima, walitumia billions of money kuzunguka katika taifa hili kwa level zote. Hapa Mbeya walikuja, tukasikia wako Iyunga, pale Musti kwenye ukumbi kuchukua mawazo ya wanambeya. Kwa hiyo ile rasimu mimi naamini kwamba ilikuwa na content iliyotoka kwa wananchi. Hakutakiwa sana kupoteza muda, tulitakiwa tuendelee kwa hatua inayotakiwa ifuate kama ni kura za maoni na kadhalika. Other than that, niendelee kutoa shukrani kwa Kituo cha Haki za Binadamu, cha Sheria na Haki za Binadamu, na kwa wale wadau wote akiwemo ndugu yangu Mwalimu Kapange kwa kuendeleza mjadala huu mpaka tufike pale tunapotakiwa kufika. Asanteni sana kwa maslahi ya taifa.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 4205 31 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.